Mungu alipoanza kuwa mwema na wema ya uaminifu ilianza kurudi nyuma. Mungu anaenda kukuweka tena, akiniambia baki mwaminifu kwake, kwa sababu kuna viwango anakupeleka kwa ajili ya baraka zako. Kuna mkono wa Bwana juu yako. Haijalishi ngapi Mungu ataweka mikononi mwako, baki mwaminifu kwake. Uaminifu wako utakufungulia milango. Nilipokuwa pale, nimeambia niombee mikono yako. Kuna neema ya kupata, hiyo ni neema nyingine, lakini kuna neema ya kutimiza lengo baada ya kupata, hiyo pia ni neema nyingine. Ati Bwana akupe hizo neema ya kupata, lakini sana sana ya kutimiza malengo unapopata. Kwa hatua hiyo, adui anafuatilia sana maisha yako, upate lakini usifikie lengo uliyoipata hiyo. Naombea mikono yako. Touch. Kailabosha. Bwana anasema atakurudishia kilichoibiwa, na leo kila kilichoibiwa inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Rabakaraboshikayaba yobobosakayaba. Kesho utakuwepo. Kuna karatasi naona, hiyo karatasi ya madai, hiyo karatasi ya madai. Kesho baada ya ibada nione, taongea na wewe kesho. Nataka niombee karatasi, nataka niombee karatasi, sababu imetoka muda mrefu, inaenda urefu tu, inaenda tu, inaenda tu.
Sawa sawa.
Iko sahihi nachokwambia?
Kweli.
Lakini Mungu ananiambia haya malipo yanatoka, lakini utaileta karatasi naiombea, baadaye bado utaniona. Lakini Mungu ananiambia ubaki mwaminifu, baki mwaminifu. Jasho lako halitadhulumiwa. Mungu amekukumbuka, Mungu amekukumbuka. Pokea.